Ya Kakamega ambako shabiki sugu wa Harambee Stars na AFC Leopards Isaac Juma anayejulikana kwa mbwembwe zake ameuawa kufuatia mzozo wa ardhi nyumbani kwao Mumias, kaunti ya Kakamega. Familia yake Juma inasema kuwa Juma aliuawa kwa kukatwa katwa na panga usiku kuamkia leo na watu wasiojulikana kutokana na kile familia inasema ni mzozo wa ardhi. Inadaiwa Juma mwenye umri wa miaka 58 alikuwa ameelezea kuwa maisha yake yalikuwa hatarini kutokana na vitisho alivyokuwa akivipokea kutoka kwa watu waliokuwa na nia ya kunyakua kipande chake cha ardhi. Kamanda wa polisi wa Mumias West, Stephen Muoni, alithibitisha kisa hiki akisema uchunguzi unaendelea kubaini waliokitekeleza kitendo hicho cha kinyama. Tutakuwa tunajiunga na mwanahabari wetu Willy Lusige kwa taarifa zaidi. Willy Lusige, labda utueleze hali ikoje sasa hivi katika eneo hilo la Mumias, kaunti ya Kakamega. Kipi mpaka sasa hivi kinajulikana? Kipi kilitokea?
Ni wazi ni suala ambalo limezua majonzi mengi katika eneo bunge la Mumias Mashariki, ambapo Isaac Juma amekuwa amezaliwa, amelelewa hapa na amekuwa mtu ambaye ni mwandani maarufu sana wa masuala ya soka, hususan ya kwamba ni shabiki mkubwa kabisa wa timu ya taifa ya Harambee Stars pamoja na timu ya eneo la Magharibi ambayo ni AFC Leopards. Lakini usiku wa kuamkia jana hapa katika eneo lake hapa nyumbani aliweza kuuawa na watu ambao wasiojulikana, manake aliweza kukatakatwa mida ya saa 3 usiku, na tumeweza kufika katika eneo la tukio tukaona jinsi alivyovuja damu kwa kiasi kikubwa alipokuwa anapigania maisha yake katika hatua za mwisho mwisho kwa kile ambacho kimetajwa huenda ilikuwa ni mzozo wa ardhi. Manake katika siku za nyuma, miezi kadhaa iliyopita, tuliwahi kumhoji na akaelezea kwamba alikuwa na hofu sana kutokana na maisha yake, na aligusia sana lile suala la kwamba kulikuwa na mzozo wa ardhi. Lakini kama ulivyotaja Yeri, maafisa wa polisi wameweza kumkamata mshukiwa mmoja na wanasema kwamba watakuwa wanafuatilia kwa undani labda kuweza kupata chanzo kilikuwa ni kipi, ikiwa ni suala la ardhi, ni nani ambaye aliweza kuhusika. Na kando na hayo pia mashabiki wake ambao wamekuwa nazuru naye ulimwengu mzima kuweza kushabikia timu ya Harambee Stars pamoja na timu ya hapa nyumbani AFC Leopards wameanza pia kukongamana hapa nyumbani baada ya kupokea habari hizo kutoka pembe zote za taifa. Na mmoja ambaye ni shabiki yake na pia ambaye amekuwa ni mwandani wake wa karibu karibu sana kwenye KTN News, wewe ni shabiki tajika wa Homeboys na pia shabiki tajika wa timu ya Harambee Stars na umeweza kufika hapa, labda mlizipokea habari hizi za kuweza kwenda njia ya kheri Juma, labda wakati upi?
Kwanza mimi naitwa Collins Lumumba na mimi ni shabiki nambari 1 wa Kakamega Homeboyz na timu ya taifa Harambee Stars. Nimekuwa shabiki kwa sababu ya Juma. Juma is my mentor. Leo hii napigiwa simu naambiwa ndugu yangu, mentor wangu, shabiki nambari 1 wa taifa la Kenya, Juma is no more. Imekuwa very painful. I have really cried. Kuanzia asubuhi hadi sasa nimekuwa nikilia. Kilio ambacho kimefanya nimefika katika boma hili kuhakikisha kweli Juma ako ama hayupo. Hakika nimefika pale, ile damu imemwagika pale, Juma kukatakatwa kana kwamba walikuwa wanakatakata ng'ombe. Yaani hiyo kitu is very painful. Ukiangalia yale maisha wameua Juma, si njia nzuri hata kidogo. Mimi naomba hivi, serikali ya Kenya, popote ulipo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na kuomba sisi kama mashabiki, na naongea kwa niaba ya mashabiki wa mpira nchini Kenya, hakikisha kwamba those perpetrators ambao wamefanya hivi wanashikwa na haki inapatikana. Kuna uvumi kwamba ni shamba lake ambalo lilikuwa anataka kunyang'anywa. Hakika Juma alikuja na mabango katika uwanja wa Mumias, uwanja wa Bukhungu, akisema kwamba my life in danger. Akasema kuna watu wanataka kumnyang'anya shamba lake, na niko na uhakika hii ndio imeua Juma. DCI Kenya, mimi nilipost hii maneno all over the social media, hakuna hatua walichukua. It is high, high time in this time Kenya DCI wachukue haki na wachukue sheria mkono, wachukue mkondo wao wa sheria, wafuatilie, washike hawa watu. Na mimi naomba mashabiki wa Kenya popote tulipo, tumepigwa wote kama mashabiki, iwapo uko Mombasa, uko Kisumu, uko Nyeri, uko Kakamega, na wewe ni shabiki wa mpira, tumepigwa butwa, na sisi inafaa tufuatilie haya maneno, tuungane pamoja, tusaidie familia ya Juma na tuhakikishe wale ambao wamefanya haya yote wanapatikana na wanashikwa na haki inapatikana.
Kabla tuendelee, hili ndilo bango ambalo Juma, kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha, hili ndilo bango alikuwa ameandika kusema kwamba maisha yake alikuwa hatarini na ni wazi alikuwa anahisi huenda kitu kingeweza kumfanyikia kutokana na kwamba kulikuwa na ule mzozo wa ardhi ambao umetajwa sana kuhusiana na suala hili. Lakini kabla tuendelee, Collins, kuna wakati pia alikuwa na mabango kama haya na mmepigwa picha ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya jamii akisema kwamba maisha yake alikuwa hatarini. Je, alikuwa amepiga ripoti kwenye kituo chochote cha polisi? Manake mlikuwa wandani.
Juma aliniambia amepiga ripoti kwa polisi na hakuna usaidizi anapata, ndiposa alianza kuandika mabango akitembea. Ukiangalia katika mitandao, nimepiga picha na Juma akisema nataka haki. Nilitag DCI Kenya. DCI Kenya did not help us. It is painful. It is painful, the people of Kenya. It is painful to lose Juma. This is what he told us. Amekuja Bukhungu akaniambia, amekuja Mumias akaniambia, in my capacity I cannot do anything. But I uploaded it to Facebook. I thank the DCIs in Kenya. DCI wajatusaidia. It is painful. The people of Kenya were crying. These people, wametupiga, wametupiga, wametumaliza. Ninalia kama shabiki wa Kenya. Tumemalizwa, tumemalizwa. Tunaomba haki, Uhuru Kenyatta. Naomba haki wa Kenya, tunaomba haki. Juma, wewe ni shabiki wa AFC Leopards. Sijaikagua AFC Leopards. Wewe ni mtu wetu. Kama si AFC Leopards, Kakamega Homeboyz haingekuwa. Wewe ni mtu wetu. Mungu aliye juu, mtuokoe. Naomba rais afikiwe na hii maneno. Uhuru Kenyatta, naomba utuokoe.
Ni kipindi kigumu kwa wale ambao wameweza kufika hapa kuomboleza. Wewe umeweza kusafiri kutoka Nakuru, manake alikuwa rafiki wako wa karibu, mliwahi kufanya naye kazi, labda ulipopata habari hii na umeweza kufululiza moja kwa moja hapa kuja kuomboleza na familia yake.
Mimi naitwa Peter Mrazo Kusimba kutoka Nakuru, na nimeshangaa sana kusikia FC Leopard ameuliwa, amewawa kinyama. Nimefika kwa boma yake, nimehakikisha nimeona damu mahali wamemchinjia kama ng'ombe. Nimeshangaa sana maneno ya shamba, ndio mimi najua ameshawahi kuniambia tukua Nakuru, kama amekuja kutoka hapa akasema anaenda Nairobi kuona mpira na amepitia Nakuru kunisalimia ni kumpaka rangi. Mimi FC tumeanza kukaa naye kuanzia 91 mpaka saa hii anakuanga tu kwa damu kwangu. FC Leopard akati iko tunakuwa na FC tunaendanga naye wapi? Mimi nimeshangaa sana at FC amesha report ata maisha yake iko hatari na hakuna mtu yoyote ambaye ameshashughulika. Nashindwa hapa Kenya ama area yenye anakaa kuna serikali. Naomba Matiang'i na rais na viongozi yote wenye wanajua FC mali bako wa FC anakuanga hapo akiwa tanzia tanzi yoyote FC acha kuangi kila game kila mkutano FC ako hapa anafurahisha wananchi na anafurahishaga kila mtu. Mimi FC nimehuzunika sana, nimehuzunika sana. Na hapa si mara ya kwanza kukuja, nimeshawahi kumtembelea. Na mimi sitoki mbali Western, mimi ni kutoka Shinamwenyuli sublocation.
Bibi yake aongee na bibi yake.
Wacha tuzungumze na mkewe. Pole sana kwa yaliyokufika, ni kipindi kigumu, lakini kwa ruksa yako tu nikuulize, labda kipi kilichojiri usiku wa kuamkia jana?
Usiku tulikuwa kwa nyumba tunakula, baada ya kukula kumaliza, kondoo ikawika hapa ndani. Akasema nini inalia, akatoka nje. Kutoka nje, kumbe vijana walikuwa wamemngojea hapa kwa miti. Yule alimngojea kufungua tu mlango, akatoka. Na mimi nilikuwa nalala. Hata ikuchukua hata dakika hata tatu. Hii kitu imechukua tu dakika 2 tu hivi, hata dakika sijui hata ni second. Ndio yeye kutoka tu anasema ndio hawa. Na mimi ndio kuamuka. Napata huyo kijana anamalizia anakimbia anaenda.
Alikuwa anamkata ama
Alikuwa anamkata kwa shingo hapa. Amemkata kama mwenye anaweza kata ng'ombe.
na akatoweka?
Akatoweka akaenda. Juu hii boma ni mimi tu na huyo mzee wangu na watu wangu hao. Sina mtu mwingine mwenye anaweza sema anaweza nilinda ulinzi yangu.
Labda kuna mzozo amegusia swala la mzozo wa ardhi, labda polisi walifika hapa wakati walipomuondoa mwili na wamewashika wote.
Kitu yenye imemuua si uongo ama nini, ni shamba. Shamba ndio wanang'ang'ania. Hata shamba nilikuwa ananiambia nikikufa useme tu ni shamba. Shamba ndio mimi naye sitawacha shamba, nitazikwa kwa shamba baba yangu na mama yangu penye walizikwa ndio nitazikwa. Na ni shamba naye ndio itanizika tu, shamba naye ndio itanipeleka tu kwa kaburini. Siwezi wacha shamba ya baba yangu ati nawachia wasichana wetu, siwezi. Sasa shamba tu limeua FC, hakuna kitu kingine.
Kwa hivyo ni kipindi kigumu, ana wake wawili, nitamruhusu pia yule ni msichana wake. Tafadhali sogea tu hapa utuzungumzie kwa kifupi na utueleze labda sasa kama familia mnatarajia kufanya nini.
Sisi ningeomba tu serikali, babangu huyu achokozangi mtu, si tumekuwa tu baba sasa amezoza pigana tu naye kwa sababu mamangu hayuko karibu, aliletako ugomvi kidogo, mamangu yuko Mombasa. Sasa hapa hiyo maneno ya shamba nikapata umempiga, nikaenda mpaka Mumias, nikaambia OCS, nikafanya vile alikuwa anataka, akakuja akawashika akawapeleka ndani siku mbili, nikaona wametoka. Naambianga tu mtoto wangu, mimi shamba ndio itaniua na mimi nakufa kwa haki. Tafadhali serikali, saidia wanyonge wenye hawana. Sisi babangu, familia yetu tulizaliwa tu wasichana wengi, ndio sababu huwa tunateseka. Mimi wanasema kama ningekuwa kijana babangu angekuwa nanga. Wangu anasema.
Kweli huzuni tele, simanzi imetanda katika kijiji kile ambacho kiko katika eneo la Mumias Mashariki. Wenyewe wanamfahamu kama AFC, lakini kwa umaarufu na jina lake la kitambulisho ni Isaac Juma. Usingeenda katika mechi za Harambee Stars ukamkosa. Katika mechi nyingi za AFC Leopards pia usingemkosa. Alikuwa shabiki sugu aliyeenzi kandanda, si kandanda peke yake, pia katika michezo mingi, lakini kandanda ya AFC Leopards, timu ya AFC Leopards ilikuwa moyoni mwake, yani ilikuwa yeye ndiyo kama roho yake. AFC Leopards pia imepata pigo kama klabu. Kwa hivyo taifa zima linaomboleza na familia yake. Wito umeusikia.